Ikiwa ni siku ya tatu toka kuanza kwa mwaka huu wa 2024, manake leo ni tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kuna mengi sana ambayo pengine watu wanatarajia ndani ya mwaka huu ukilinganisha pengine na mwaka uliopita. Tupo hapa katika tawi la Makangarawe, tawi la Young Africans ambalo ndo kwanza kama wanaanza kuboresha miundombinu yao kama unavyoweza kushuhudia. Tumekuja kupata hisia na maoni ya mashabiki wa Young Africa kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa pale Lubumbashi na Yanga kupata alama moja. Itakuwa ni mchezo wa aina gani? Yote kwa yote tunasubiri kesho. Ikumbuke kwamba 2024 ama 2024 katika michuano ya kimataifa ngazi ya makundi, Young Africa hawajafanya vizuri kama matarajio ya mashabiki wao wengi, kwa sababu katika michezo yao mitatu wameondoka na alama moja tu, ambapo michezo miwili walipoteza dhidi ya Al Hilal pamoja na MC Alger kule Algeria, lakini pia walitoka sare na TP Mazembe ambao ni wapinzani wao, wanaenda kukutana kesho jioni majira ya saa 10. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tuko hapa kwa ajili ya kupata hisia za mashabiki ama za wanachama wa klabu ya Young Africa pamoja ambao wanapatikana katika tawi la Makangarawe. Mimi ni Sadati, hii ni Kolila TV. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama unavyotazama upande wangu wa kushoto, hawa ni wanachama ambao wanapatikana katika tawi ambao naenda kuzungumza nao kwa namna moja ama nyingine kupata hisia zao kuelekea katika mchezo wao wa kesho dhidi ya TP Mazembe. Kumbuka tayari Mazembe ameshatua nchini kuja kuwakabili Young Africa ambao pia na wao wanauona mchezo huu kama ni mchezo ambao wanatakiwa kutana hapo ama mchezo ambao unawarudisha ama kuwapa morali kuelekea katika michezo mingine, kwa sababu hata wao Mazembe hawapo katika hatua mzuri kama Young Africa ilivyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kulingana na malengo ya timu zote mbili. Kwa hawa ni mashabiki ambao naenda kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na timu yao, kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kesho majira ya saa 10 katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Habari yako ndugu yangu?
Salama salama.
Hongera kwa kuona mwaka.
Asante asante.
Hebu ndio tukianza, kwa sababu kwanza ndo mwaka tumeumaliza na tumeanza mwaka mpya. Hebu niambie tukio lipi la kimpira ambalo unalikumbuka kwa mwaka 2024?
Tukio nalikumbuka 2024 ilikuwa ni nzuri sana. Kumpiga mtani goli 5 mkono. Kumpiga mtani mkulagaza goli 5 mkono ni tukio ambalo nalikumbuka, sitalisahau tena kwenye maisha yangu.
Tukio la kuumiza kwa upande wa klabu ya Young Africa katika mwaka wa 2024 ni tukio lipi ambalo lilikuumiza zaidi kuliko matukio yoyote?
Tukio lililoniumiza sana ni ile mechi ambayo tulienda kucheza ugenini juu ya Mamelodi, dhidi ya Mamelodi. Ile mwamba tumeanza mechi ile tumecheza mwamba akapiga kitu, Aziz Ki akapiga kitu goli kaingia, ngoma akakatalia goli. Niumiza sana. Matokeo yaliniumiza sana yale. Niliumia sana, niliumia sana mpaka leo naumia sana. La sivyo ingekuwa yani tuko mbali sana. Tukifika mbali sana kimataifa.
Turudi kwenye mchezo wa kesho ambao unatarajiwa kupigwa pale Benjamin Mkapa. Wewe kama shabiki umejipangaje kuelekea katika mchezo huo?
Mimi kama shabiki au niko shabiki wa tawi la Makangarawe, gusa achia twende kwao, au ukitaka gusa achia twende kwao. Nimejipanga, nimejizatiti kabisa kukabili mchezo juu ya TP Mazembe. Mazembe achomoki hapa, mwamba achomoki. Kwa sababu tulimkosa kosa kule kwao, sasa hivi hachomoki, hachomoki. Nimeandaa yani ile gusa achia kesho itamfanya Mazembe kitu kibaya sana. Mchezo wa kesho. Na naamini.
Unafikiri nini hasa Yanga imebadilika zaidi mpaka hujiamini kwa kiwango hicho cha kusema Mazembe kwamba lazima afe hapa nyumbani?
Mwandishi wa habari wewe uoni ile gusa achia twende kwao ilivyofanya watu hapa kwenye ligi? Au unajifanya mgeni?
Pengine mmekutana na timu ambazo ni za daraja la chini.
We. Ile daraja hiyo ilikuwa testi, yani ndio testi kwamba kila ubingwa sasa tunakuja kivingine kila ubingwa. Maana tulikuwa tumeatega mtego na wao wameingia kwenye mtego kwamba Yanga ile mbovu, kumbe sio, ulikuwa mtego. Mwandishi, ulikuwa mtego ule.
Mtego mpaka mnapoteza mechi 4 mfululizo.
Yaani ile mechi 4 ulikuwa mtego. Sasa hapa ndo naanza kesho, timbuli timbuli inaanza kesho. Utaona gusa unase, gusa achia twende kwao. Itawapiga Mazembe kama sio 3 4 anakula. Na asiposhikilia bomba mkono.
Wao wanadai kwamba wanataka kuwashangaza Young Africa hapa hapa nyumbani. Wanataka kuweka pale ambapo Al Hilal walipoishia na wao waendeleza hapo.
Hawezi kutushangaza yule, bado sana sasa hivi kapoteana yule, kapoteana anajitafuta. Yule anajitafuta sasa hivi hawezi kutushangaza. Sisi tutamshangaza kwa sababu tuko nyumbani. Tunajua mtu kiwa nyumbani kwako ni hatari. Kila kitu unakijua kiko ndani, unakijua. Utampiga adui yako kwa namna gani? Unajua kule kuna rungu, kule kuna nini. Kesho atapigwa ile gusa achia twende kwao. Baba mtangazaji, kuna mtu mwamba mmoja anaitwa nani? Mzinze. Uogopi? Kuna mtu anaitwa Dube, chuma imewaka, uogopi mtangazaji?
Wamesema pengine Dube amekutana na wale mabeki ambao ni rahisi rahisi, kwa sababu unavyozungumzia ligi ya mabingwa ni hatua nyingine kabisa hiyo.
Walete wao wale ambao sio rahisi rahisi, unawane waamini wawalete, wamuone Dube, Dube yule Dube, Mtume lelo. Wamlete waone kama itakuwa ye. Wale ambao wanaamini mabeki rahisi rahisi wawalete wao.
Lakini mwanzoni kama mashabiki wa Young Africa mlikuwa mna imani juu ya mwalimu ama ujio wa mwalimu Sead Ramovic, mliamini kwamba na mwalimu ambaye pengine anaenda kuididimiza kabisa Young Africans. Nini kimekuwa tofauti kwa hivi sasa?
Sasa hivi tumeona mwalimu Ramovic akatubadilisha, akabadilisha kikosi. Tena akatuleta pira lile la kwetu ambao safa ya kwetu ile ya kizamani kabisa. Pasi moja ya pili ya tatu golini, watu wanatetema kule. Wanapiga kitu kule, watu wanashangilia wale. Pasi kwa ya kwanza ya tatu ya golini, kitu kimeingia. Chuma kimeingia, mpira wa zamani.
Kuna baadhi ya nyota ambao Young Africa walikosa nafasi kwa baada ya makocha kadhaa kama Gamondi au vile vile ambao hata Nasreddine Nabi, kuna wengine ambao walikuwa hawapati nafasi ya moja kwa moja kucheza, lakini imekuwa tofauti kwa Sead Ramovic. Ni mchezaji gani ambaye wewe umefurahishwa na urejeo wake kwenye kikosi cha Young Africans?
Nimefurahisha kuna dogo anaitwa Kibwana Shomari. Yule mwamba kawaka. Yule mwamba sasa hivi anaucheza, anakaba mpaka kivuli cha wapinzani, anakaba. Alafu isitoshe mpira wa mguu yeye anaweka kichwa. Hujaona mwandishi habari mechi, angalia mechi mbili hizi. Alafu nilichofanya mpaka nikamwamini huyu kocha kwamba yani mechi ameenda mechi 5 amepiga goli 18. Huogopi? Bado huogopi. Watu hawaogopi. Lakini huyu mwalimu amebadilisha wachezaji ambao walikuwa hawapo kwenye benchi kabisa, yani kila saa wanakaa kwenye benchi. Sasa hivi ndo wanaingia, afu wa moto kweli. Wa moto kweli, yani huyu mwalimu baba, ile mashine Germany. Uogopi?
Afu wenzenu wanasema bwana kwamba nyinyi mlikuwa mnafunga goli moja moja mwanzo wa msimu, lakini mara baada ya kuhama Chamazi mkahamia KMC, saizi kama zile goli ambazo wao walikuwa wanazifunga zimehamia kwenu.
Tulikuwa tunapiga moja moja, tulikuwa na sababu yetu ya msingi. Tulikuwa na sababu za msingi. Kumbuka mechi ya kwanza tunacheza na Kagera, tulimpiga Kagera 2. Sasa tukasema ngoja kwanza tumwangalie huyu mpinzani wetu ambao ni Koro. Tumwangalie anakuja kwa staili gani. Akaja kwa staili akapewa vibonde vibonde pale kavipiga piga. Mimi nikasema sasa kwa sababu na yeye ameingia kwenye mfumo wa moja moja na mimi napiga moja moja. Nikasema napiga moja, nikapiga moja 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 moja, nilivyoona anaanza kupanda. Mechi nikaanza kupiga 2 3 4 4 5. Sasa hivi niko kwenye mkono. Kesho Mazembe akijichanganya anakula 6. 6 kwa sababu mkono tayari nimeshapiga, sasa hivi napiga 6.
Mazembe naye mjua mimi
Mazembe huyu unayemjua wewe kwamba ni bingwa jandi wa barani Afrika, ni jandi wa barani Afrika.
mara 5.
Tunakubali kwamba yeye ni mkubwa, lakini sasa kesho amejichanganya, amejichanganya kwa vijana wa Afrika, amejichanganya. Yeah, amejichanganya, kesho anakufa nyingi. Mwamba atakufa nyingi kesho.
Pengine labda nipe utabiri wa kikosi chako ambacho unahisi kesho mwalimu Sead Ramovic anaweza kuondoka nacho ili mpate alama tatu zote.
Kesho anaweza kaingia na kikosi cha mauaji. Nikaweza nikamweka pale namba 2, namweka Kibwana Shomari. Kwanza namba 1 Djigui Diarra, nimeona mwamba amerudi. Anaruka, anadaka mpaka vivuli vya nani, vya masteka wa wapinzani, anadaka kivuli kabisa. Alafu anakuja namba 2 namweka Kibwana Shomari. Namba 3 namweka kama kawaida mzee wa kukimbia, inabidi uwe na boxer, sio mwingine. Shadrack Meshack Boka namweka yule, lazima uwe na boxer. Bila hivyo kama una boxer huwezi kumkamata yule. Namba 4 namweka kama kawaida Jobu. Yule pale anakaba, anahisia tu mpaka anahisia mpaka na alafu namba 5 namweka kama kawaida Ndugu yangu namweka hapa mzee wa saluti au kamanda, si mwingine, namweka huyu nanili Baka, namweka Baka pale. Namba 6 kama kawaida yangu namweka mzee wa kukata umeme, si mwingine. Ukiliona mwamba linatakiwa licheze Manchester au Liverpool, si mwingine ni Aucho. Namba 7 kama kawaida mzee wa kukata umeme kama kawaida. Namba 7 namweka kama kawaida, namweka Max Nzengeli. Max Nzengeli weka mambo yako. 8 namweka nani? Mudathir Yahya. 10 kula Aziz Ki. 11 namweka Dube kule, Dube tulia kwanza pale. Namweka kama kawaida. Hicho kikosi cha mauaji. Yaani unagusa, unaachia, unaenda kwao. Pasi 2 ya 3 goli. Hicho kikosi cha mauaji. Wewe muogopi Mudathir Yahya? Mtoto wa Kizenji yule, muogopi? Akiwa pale kati anakoroga tu, anakoroga wapinzani. Kushangaa katoa, anaongea simu, anapiga simu yule.
Kuna shabiki mmoja wa Simba alisikika kwamba bwana wao wataushawishi uongozi bwana uame kama nyinyi mlivyohama uwanja wa Chamazi. Wewe unaichukuliaje kauli hiyo?
Mimi kama kawaida utaratibu wangu unavyojua kwamba siku zote mtu wakifunga ndoa, watu wawili wakifunga ndoa hawawezi kuachana. Hata kidini ya Kikristo kwamba hawezi kuachana mpaka mmoja afanyaje? Afe. Kwamba Simba siku zote aliitwa Queen kutoka mwanzo. Yanga ndo baba afu Simba Queen. Kwa hiyo Queen siku zote ni malikia mzuri ambaye ni mke wangu mpenzi wetu ile Simba. Sasa kwa mfano sasa hivi ameshafunga ndoa bado hatujafa. Mimi hawezi kuishi mbali na mimi popote alipo, akihama Chamazi pale nanili, akihama pale nani KMC, mimi nitamfuata kwa sababu yule ni mke wangu. Akienda Chamazi, Chamazi tuligombana sisi. Chamazi uwanja wetu ule Chamazi pia. Yanga viwanja vyote Tanzania vya kwake, kwa sababu yeye Yanga unajua ndio mwanzilishi wa mpira Tanzania hapa. Kwa hiyo akihama kule akienda kule hawezi kuishi mbali na mimi, siwezi kuishi mbali na mke wangu.
Sasa wengine wanauliza kwa nini zile tano hamkuanza kuzifunga kule Chamazi na lakini baada ya kuhamia KMC mnazifunga? Shida ilikuwa nini?
Mtego ule.
Kivipi?
Ule ulikuwa mtego kwa sababu ni tulikuwa tumeona mpinzani anaenda sasa mwisho wake anambeba mbeba, mara vipenalti vya uongo, mara vigoli vya offside. Tukasema sasa ngoja tuendelee nani? Tuendelee taratibu taratibu. Tulivyoona sasa vile vipenalti na marefa anavyobeba beba, baba yule malikia anabebwa. Mtangazaji, yule malikia anabebwa. Unajua malikia asili yake yeye kubebwa. Sasa tulivyoona anabebwa tukasema tukamshtukia huyu. Pointi amebaki ametuzidi pointi moja. Akisema tuzide magoli tutakufa. Sasa cha msingi hapa malikia da yake ni kumpiga, yani sasa hivi tukaanza kupiga 5 4 4 5. Kwa hiyo tukamzidi kwa magoli. Tukatoa zile tuliyofungwa na yeye akatoa aliyofungwa magoli 26 kwa 26. Kwa hiyo bado pointi moja. Yupo pale kileleni, yuko kileleni, lakini pale unajua ukikaa mwandishi habari, ukikaa pale kileleni unajisikia nini? Baridi. Yaani unajisikia unavaa mikoti kila wakati. Lakini mwamba amekaa pale kileleni, huyu malikia anajisikia joto kila sana, sweat tu.
Kwa nini sasa ajisikie joto?
Joto kwa sababu hajiamini, yani amekaa hajiamini, joto kubwa. Yaani anajisikia joto. Yaani hata makoti yote katupa, yani yuko hivyo hivyo, ni kama alivyozaliwa. Yule mwamba.
Lakini wao wanasema kutofautisha alama nyingi, mchezo ambao wanausubiria ni wao kwako wewe, yani mkikutana wenyewe kwa wenyewe. Anasema yeye anakubonda, anaendelea kukaa kileleni.
Yaani mwandishi wa habari hata ukipiga hesabu mechi 4 siku zote, hata mechi ikirudiana ya zidi ya Queen na vijana wa Afrika ambao ni Young Africans, wakati ikishafika ile siku ya mechi wanaanza kuweka rekodi. Rekodi katika mechi 4 au 5 zilizopita, nani aliyofunga mwenzio, wanaangalia. Wachambuzi wanaangalia. Je, kama mechi 4 mimi nimemkunguta 5, nikamkunguta 2, nikaja nikamkunguta safari masharobalo hao walioweka masharobalo sasa hivi. Wameweka masharobalo vijana, masharobalo wazee. Wameweka masharobalo, nikawakunguta kimoja kimoja. Nikawapiga tena kimoja. Ngao ya jamii nimepiga kimoja, ligi kimoja. Sasa wewe utasema eti atanifungaje wakati ndio ule wimbo kwamba Yanga hii utaifungaje? Hatukumuimbia KMC. Hatukumuimbia nani? Costi. Tulimuimbia huyu mai wetu, atatufungaje? Yaani haiwezekani mai akawa juu ya mwanaume, haiwezekani. Mai atatufungaje sisi? Yaani ile wimbo uendelee kutamba siku zote mtangazaji, ukienda kule amanzisha wimbo ule utambe zaidi kwa sababu mai atatufungaje? Sio Costi, sio Tabora. Tabora hatufunge, Azam hatufunge, lakini huyu mai atatufungaje? Hauwezi kumwimbia Tabora, Tabora
Wewe bora ufungwe na timu zingine zote lakini usifungwe na Simba.
Yaani nifungwe na Ken Gold lakini sio huyu mai.
Ni dharau kubwa sana kupigwa na mkeo. Mtangazaji, dharau sana kubwa kupigwa na mkeo. Yaani dharau. Yaani dharau kupigwa na mkeo. Yaani pigwa na mtu yoyote nje lakini sio mkeo. Na ndio maana mimi nikipigwa na mtu yoyote anashangilia, anashangilia, ana haki ya kushangilia kipigwa anachopigwa sio akioraga. Mtangazaji,
Kwani kama amepata mtetezi.
Mtetezi. Sasa utapaje mtetezi wakati wewe ndani huko kwa moto humwezi? Ndio maana mimi nikipigwa yeye anashangilia, utasikia mwache mume wangu. Huku anashangilia, piga, piga. Kwa sababu nini? Yeye namfanyaga kitu mbaya, anapigaga kweli na buruza. Na mimi sitaki. Yaani kupigwa na mai siku zote na mwanamke usikubali mtangazaji kupigwa na mwanamke. Yule kolo yule ni mke wetu.
Lakini wenzenu wanatamba na alama 6 ambazo wanazo katika mashindano ya kimataifa.
Alama 6 za wapi?
Ligi ya nani, kombe la shirikisho.
Mtangazaji, ngoja nikupe rekodi kwamba sasa hivi ile kombe la shirikisho muda wote na wakati wote Kafu wanaling'oa, linaondoka. Kafu walivyotabiri kwamba ile kombe wanalitoa, walileta majibu kwamba linaendelea. Hawakuleta majibu mpaka leo. Alafu ngoja kwamba ile kombe sasa hivi halipo, piga tathmini. Zamani wakati Yanga inashiriki walikuwa wanaenda kila ubingwa wa mabingwa, alafu wanavyoshuka wakipigwa kule wanashuka wapi? Shirikisho. Bingwa wa nje anaenda wapi? Shirikisho. Ambao ni Yanga mwenyewe alipigwa kule raundi ya kwanza akaenda wapi? Shirikisho. Ni bingwa wa nchi. Sasa hivi anaenda shirikisho ni nani? Mtu aina gani? Nafasi ya 3 na ya 4. Na mwingine labda za hii ziada, labda atoke ligi daraja la pili amechukua FA ndo anaenda. Sasa wewe hapo nini? Si hamna kitu. Unacheza ruza, mashindano ya ruza. Unantamba. Eti uko kimataifa.
Lakini wewe si ulishindwa kurejea na kombe hapa hayo mashindano ya Ruzo.
Nilishindwa kurejea kwa sababu tulienda mabingwa. Tulikuwa tukicheza mabingwa, sasa hivi bingwa mkuti shirikisho. Unamkuta nafasi ya 3 mpaka ya 4 mpaka yule ambaye ameshindikana kabisa. Kwa mfano kuna timu moja inashiriki ile inaitwa nani yule? Wanamhofia hata wao wanamhofia. Hata kwenye ligi hayupo. Kwenye ligi yao hayupo, lakini kwa sasa alichukua FA, yuko daraja la pili huko, alichukua FA akashiriki mashindano ya shirikisho. Sasa wewe utabishana na mtu kama huyo?
Yupi huyo, Bravo ama Zamalek?
Kwanza angalia, ndo nadhani ndo huyo huyo hayupo kwenye ligi. Sasa utashindana na mtu kama huyo? Mimi nitashindana naye nini?
Tuzungumzie nafasi yako wewe, manake una alama 1 mpaka sasa. Ili uweze kupenya ushinda alama zote. Unaiona Yanga ikipenya kwenye hatua hii?
Mtangazaji, unaweza ukasema Queen ana alama 6. Lakini Queen yuko hatarini kuliko Yanga. Kolo yuko hatarini kuliko Yanga. Sasa nini? Ukiangalia pale kuna nafasi za watu watatu wana alama 6 6, alafu vyote vidume. Viko shirikisho. Unajua kuna mataira wana yule ni manani mataira wametofautiana. Yaani kuna taira sana, taira kidogo. Sasa pale shirikisho kuna mataira ambayo yako mataira kidogo yako mangapi? Matatu. Na wote wana pointi ngapi ngapi? 6 6. Na hao baba wanaupiga wanaubonda kule. Wale wanang'ata na meno, hawataki ukiingia uwanjani tu wanang'ata na meno. Kwa mfano hii mechi ya kesho kutwa hii, ya kung'ata wanang'ata na meno, mimi nakwambia kwa sasa machizi. Ngumi za machizi hazina ustaarabu, useme tupige ndugu. Anakuotea na kung'ata kutoa sikio. Sasa ile inavyokuwa kesho kutwa hapo kuna mtu mimi nakwambia litalia, jitu litalia. Nakwambia kwa sababu nini? Ukiangalia pale kuna pointi 6 6, huyu ana 6. Queen ameenda ugenini, ana mechi ngapi ugenini? 2.
Na mechi mbili.
2 ugenini, si ndio? Ana mechi 2 ugenini. Haya, ukitoa hizo mechi 2 kesho kutwa akidufuliwa Queen anakuwa na pointi ngapi?
Zinabaki 6 tu.
6 zile zile. Huyu anapanda, si ndio? Au atakuwa maana huyu ana cha kupoteza, huyu anaenda kucheza naye. Hana hata point. Hana cha kupoteza, maana ogopa sana mtu naingia mtu ambaye hana cha kupoteza, ni chizi kabisa yani. Unaenda kukuta na chizi ambaye sasa ukienda pale ukidufuliwa, unatafuta mechi nyingine, anaenda tena ugenini. Wapi? Kule Angola. Angola anakutana na vile vimwamba vile ambavyo vimekataa kuonewa tena, hataki tena. Anadufuliwa pa. Yule mwamba anakuwa na pointi ngapi? Ana 6 na 9. Kile kimwamba bado kina mechi moja, kinakuwa bado kina mechi moja. Alafu anarudi hapa, kuna mwamba anakuja tena hapa, mwamba yule anakuja tena hapa. Mimi aliyompiga chuma mbili anakuja hapa. Anadufuliwa tena pa. Queen imeisha. Lakini Yanga, hii Yanga wewe niongee sasa timu yangu kwamba bado ina nafasi kubwa. Kesho tunamdufua huyu babu kizee huyu. Mazembe huyu. Kwa nimpe heshima yake, ni babu kizee. Babu kizee maana ni legendary wa Afrika huyu. Kwa katika legend naye yumo. Sasa huyu babu kizee kesho namdufua anakuwa na pointi ngapi? 4.
Na yule mwamba yule alinifunga mimi ana pointi ngapi? 4. Hilali ana pointi ngapi? 9. Kuna mwingine huyu mwamba anabaki na pointi zake ngapi? 2. Mimi nakuwa na 4. Haya kinakuja, kuna jamaa anakuja tena hapa. Namdufua du, na kwa pointi 4 changana ile pale ngapi? 7. Si ndio? 7. Huyu mwamba atakuja yule Mwarabu yule aliyendufua mimi kwake. Atakuja hapa. Namdufua pa 7. Na mechi 2 hapa nyumbani. Naenda kule, naenda na kisha kuwa na 7. Huyu ana 2, yule ana 4. Nikienda kule nani, naenda kule kwa jamaa yule amwambia basi sasa inakuaje? Wewe una umeshafunzu tayari nani? Umeshafunzu tayari. Point, unatafuta pointi moja tu uwe na pointi 10 uondoke. Wewe tayari umeshakuwa. Nikudufua utoe sare. Na mdufua ba sare imemwaga. Nani anaenda? Kati ya Yanga na Mazembe na yule nani anaenda?
Lakini ni hesabu za vidole hizo, lakini sio uhalisia.
Sio za vidole, ni uhalisia. Kwa uhalisia wenyewe unaanza kesho. Mtangazaji, uhalisia unaanza. Unajua nini? Kuna wamba walibeti, unajua ile mechi mbili zile. Kuna wamba walibeti. Walibeti. Walibeti ndio maana Yanga ikapoteza mechi ngapi? 2 walibeti. Sasa hivi hatujabeti, tuko serious sasa hivi. Unaiona Yanga ile kwamba yani nani atakigusa Yanga? Yanga hii utaifungaje? Gusa, achia twende kwao, utaliona kesho, linaanza kesho, tunaitafuta kila ubingwa. Tunatafuta na nusu finali. Sio robo. Tunatafuta nusu finali. Tunatafuta nusu finali.
Bwana, shukrani sana. Nafikiri tutaonana baada ya dakika 90 ama hata kwa siku nyingine ili tuweze kuulizana kwa chochote ambacho kitatokea kwa siku ya kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Asante, asante. Mimi mtangazaji na mshauri kama kwa niaba ya mashabiki wote wa Yanga na napenda niwatangazie kwamba jamani, wote tushirikiane, tuhamasishe timu yetu. Kesho ni mechi ya muhimu sana. Kesho kila mtu atumie mbinu yoyote anayejua yeye, mwenye sala sali, sisi ambaye watumishi tukasali, tupige goti tu. Najua hii mechi ya kesho Mazembe hatoki achomoki. Alafu licha ya hivyo Yanga naiona iko nusu finali. Yanga naiona iko nusu finali.
Shukrani sana kwa muda.
Asante, asante.